Ndugu zangu, katika kipindi chetu hiki cha Kale ni Dhahabu, leo tuenda kuliangalia kanisa la Antiokia. Kwa nini tunalimulika kanisa la Antiokia? Tunalimulika kanisa la Antiokia katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, katika kanisa hili ndipo waamini walitambulika kwa jina. Pili, sababu ya pili ni katika kanisa hili ndipo kanisa lilifahamika kwa jina. Mambo hayo mawili tusitofautishe, yani tusichanganyikiwe. Kwanza, waamini walitambulika, na pili, kanisa lilitambulika kwa jina. Maana ya kwanza, waamini wa Kristo walikuwa hawatambuliki kwamba hawa wanaabudu nini ama wanamfuata nani, kwa sababu walikuwa ni mchanganyiko. Wakati mwingine wanakuwa kama Wayahudi wa Kristo, hawakuwa na focus, manake hawakuwa na mwelekeo ule ambao unawatofautisha zaidi. Kwa hiyo sasa Wakristo hawa ambao walikimbia madhulumu kutoka kanisa la Yerusalemu na amini pale Israeli, wakaenda Antiokia. Wale wenyeji wazawa wa pale walipowapokea na kuwaona jinsi walivyokuwa wanasali, wanaabudu, wanasifu, basi wakawatunga jina. Neno jina lilianza kama utani vile kwamba Wakristo, hao ni Wakristo, mpaka leo tunaitwa Wakristo. Kwa hiyo tunaitwa Wakristo, wengine hatujui kwa nini tunaitwa Wakristo. Basi mtu anakuuliza wewe ni dini gani? Mimi ni Mkristo. Kumbe asili yake ni tangu kanisa la mwanzo pale mjini Antiokia. Antiokia ulikuwa ni mji wa mashuhuri wa Syria ya sasa, manake zamani huko Antiokia ilikuwa ni maarufu, kwa sasa ni Syria. Sababu ya pili kulimulika kanisa hili ni kwamba kanisa hili mji huu ulitupatia jina la kanisa. Mwanzoni kanisa halikuwa linafahamika, walikuwa wanaonekana tu ni waamini, lakini sasa hao ni waamini wanaoshiriki katika kanisa gani? Baadaye lilitoka jina kwamba Wakatoliki, kwamba kanisa la ulimwengu ambalo linakusanya watu wa kabila tofauti, watu wa hulka na kadia tofauti, watu wa mwonekano, watu wa lugha na tamaduni tofauti. Ndio maana unaona baadaye tutaona ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume kunatokea mtafaruko, wanakuja Wayahudi wanaingia huko Antiokia, wanataka kwanza kuleta tamaduni za Wayahudi ikiwemo masuala ya kutahiriwa. Ili uwe Mkristo lazima ufuate tamaduni. Baadaye wazee wanaketi katika mtaguso wa kwanza wa pale Yerusalemu na kutoa maelekezo na kutoa tamko na kutoa mwongozo kwamba watu wasibuguziwe, isipokuwa wasifanye mambo yote yanayokashifu dini, wasifanye makufuru, wabaki katika imani na watende watu mema na waishi vizuri. Sio lazima washike tamaduni za Kiyahudi ili wawe Wakristo. Kama ingekuwa hivyo basi ingekuwa ngumu sana. Basi watu waliendelea na tamaduni zao zilizo njema, lakini wafate yale mafundisho ya Kristo kama kuishi kwa upendo, kuwasaidia watu, kuwahurumia wagonjwa na kadhalika. Kwa hiyo tumelimulika kanisa hili la Antiokia kwa sababu ya umuhimu wake ambao nimekwisha kuutaja. Na hapo Antiokia tunaambiwa askofu wake wa kwanza alikuwa ni Petro mtume. Maana baada ya kukimbia madhulumu ya huku Yerusalemu, aliongozana na watu wengine wakafika huko Antiokia, wakajenga misingi ya imani pale. Na hapo walizaliwa watu mashuhuri sana, akiwemo Inyasi wa Antiokia na wahubiri mashuhuri kama kina Chrysostom na wengine. Asante.